Klabu ya Yanga ambao ni wananchi wameamua rasmi kumkatia tamaa mshambuliaji wao Prince Dube, wakisema kuwa uvumilivu wao umefika kikomo. Wengi wamedai kuwa wamemvumilia kwa muda mrefu wakiamini kwamba atarejea katika ubora wake wa zamani, lakini sasa hali imeonekana kuwa ngumu zaidi. Mashabiki wa Yanga wamekuwa wakimpa nafasi mara kadhaa wakitumaini kwamba ataibuka upya kama ilivyoonekana mwanzoni alipojiunga na klabu hiyo. Lakini kwa sasa wengi wanaona amepoteza ule spark ya mchezaji hatari aliyekuwa akihofiwa na mabeki wa timu pinzani. Kinachoumiza zaidi kwa baadhi ya mashabiki ni kwamba siku ya leo klabu imeamua kumlipa Andy Boyeli, jambo ambalo limechukuliwa kama ishara ya kumpa Boyeli nafasi na kuonyesha kwamba Dube ameachwa nyuma. Wengine wanasema hatua hiyo ni kama kumpa Dube kisu moyoni kwa sababu inaashiria kupoteza imani ndani ya klabu. Baadhi ya mashabiki wanasema wazi kuwa tangu Dube ajiunge na Yanga amekuwa ni mchezaji ambaye mara nyingi anatakiwa kuombewa ili afunge goli, tofauti na nyota wengine wanaoleta matokeo kwa juhudi na ubunifu wao binafsi. Wengine wanasema kiwango chake halisi hatukijui tena, ni kama kwamba amebadilika kabisa. Kwa sasa sauti ya mashabiki inaonekana kuwa ni moja tu ambayo ni inatosha. Wanaamini klabu inapaswa kutafuta suluhisho jipya katika safu ya ushambuliaji, huku wengine wakimtaka Dube afanye maamuzi magumu ya kutafuta changamoto mpya kwingineko. Swali kubwa ambalo linalobaki hivi sasa kwa mashabiki na kwa wapenzi wa soka wote ni je, Prince Dube atarejea katika ubora wake wa zamani au hii ndio itakuwa mwisho wake katika klabu ya Yanga? Bana, dondosha comment hapo chini, muhimu sana. Mimi ni Mr. Baro, the king of all black men, and the world wide one, that's my name. Lakini pia ukiniita crush dada yako utakuja kosea na utakuja potea. Fanya kusubscribe, bonyeza alama kengele ili uweze kupata habari zetu kila wakati tunapo upload. See you another time.